Assalamu alaikum guys, leo tutapika mandi. Haya, kuku wangu huyu nishamuosha na vinegar na limao. Ukitaka kuku wako atoke damu yote, muoshe na vinegar na limao. Namtia hapo ndani ya sufuria, namweka hapo. Twapika mandi leo ya kuku. Hii recipe nishaifanya. Nishamtia hapo ndani, natia hii ni bay leaf yangu, cumin, iliki, cinnamon, garam masala, pilau masala, itwa nini? Pilau masala na garam masala nishaweka hapo. Tangawizi ya unga pia naeka na ginger ya unga. Haya, na hii ya kuponda naeka. Naeka cumin pia ya unga hapo ndani. Naeka hapo ndani. Naeka na hii madras curry powder nzuri sana hii ukiwa pika mandi. Naeka maji. Maji haya ambao wajua utachemsha kuku na ndio utatumia kupikia wali wako. Naongeza maji yangu. Nimeweka cumin, cinnamon, iliki, garam masala, mix curry na cumin ya unga, pilipili manga ya unga, kila kitu naeka na madras powder hii. Hii nzuri sana ukiwa pika mandi, hii nzuri sana mashallah. Tunachemsha kuku wetu. Hiyo supu ndo Hii supu ndo tutatumia kufinikia nao wali wetu, mchele wetu.
Mangumi.
Naeka na curry powder, naeka. Yaani mazagazaga yote unatia hapo, spices zako zote zile unapenda, ya unga, aitwaje ginger ya unga, tangawizi ya nini aitwa nini? Hii kitunguu saumu ya unga, kila kitu unaeka hapo. Mimi naeka ya unga na naeka pia na ya kuponda hii. Sawa guys. Tufinike tuchemshe sasa. Na chumvi, sahau chumvi. Leo tutapika mandi. Sawa guys. Unafungua, unamgeuza kuku wako ule upande uliokuwa juu uwe chini na ule uliokuwa chini uje juu. Alafu mwache kidogo atokote tena. Kote kidogo, alafu sasa tumtoe. Tunatoa kuku wetu. Tunamtoa kuku wote hapa, nabakisha hiyo supu tu. Kuku tayari tushamtoa, huu ndo tutaenda kumpaka ile sosi yetu, alafu tumweke kwa oven. Unakaanga kitunguu chako, nimetia kitunguu, nimekatakata kitunguu na mafuta kidogo, sababu tayari supu yetu hii ina mafuta. Unaona guys. Unakaanga kitunguu mpaka kiwe brown. Tuendelee na process. Kitunguu kishakuwa brown, unatia mchele wako. Unaukaanga mchele wako vizuri. Na unachukua ile supu yako unaichunga. Twafinika wali wetu.
Za moto wako kabisa wa chini. Sawa guys. Tufungua wali wetu. Kuku wetu washakauka, namweka hapa juu. Mandhi yetu naiona iko tayari. Mandhi yetu iko tayari. Wali umeiva, nyama imeiva, mnavyoona. Natumia mchele wa pishori guys, eh? Mandhi ready. Nyama yetu imeiva ya kuku, imeshika spices. Naona guys, mashallah. So yummy mandhi.